Zitakuwa bayana siri.
Wote wa madrasa mmehudhuria, naomba niseme tena assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwito wetu hatuna maombi wala hatuna maagizo. Wito wetu ni ile ada ambayo tuliyokuwa nayo, na ada yenyewe ni ofisi ya Mheshimiwa mbunge wetu. Nimesahau kumtambulisha mwenyekiti wa bodi ya ADRA, vijana wetu wanaoishi na ualbino, yupo hapa naye ameshiriki nasi. Nimesema ni ile ada ambayo Mheshimiwa mbunge alikuwa nayo kila kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, na nyinyi mnajua ile ada, wasema kwamba tarkul ada adawa, kuiacha ile desturi ya mazoea kunasababisha uadui. Kwa hivyo Mheshimiwa mbunge nadhani huu kama si mwaka, ni mwaka wa tano ndio eh? Ndio. Amekuwa akiendelea na huu uradi wa kuwajali maimamu, walimu na mashehe kwa hapa Dodoma mjini, kwa sababu ndio jimbo lake obvious. Na simu zetu tungejaribu kuzidhibiti kwa sababu mshika mawili moja uponyoka. Sasa kama ya huyu italia, ya huyu italia, itabidi tunasubiri simu. Kwa hiyo nikuombeni radhi kwa hilo lakini. Kwa hivyo hatuna maneno mengi zaidi ya kwamba ni wito kutokana na swadaka yake yeye ambayo anaifanya katika jimbo lake, kuwathamini wananchi wake. Sehemu nyingi amezifanya, ikiwepo katika vituo vya watoto yatima. Juzi tulikuwa Zamzam pale, lakini nyumba za wajane kaya, na hata watu ndugu zetu wa vijiweni huku na nini, mambo nyinyi wenyewe mmeshuhudia. Lakini uradi huu siku zote huo unafanyika hapa hapa msikitini kwetu. Sasa kutokana na dharura aliyokuwa nayo, anatakiwa arudi bungeni, lakini ana wito wa waziri mkuu. Kwa hiyo tukaona ashiriki nasi kugawa japo mbili tatu, kisha tumpe udhuru yeye aitikie wito, kisha sisi tuliobaki tuendelee kugawiana. Kwa hiyo hatuna maneno zaidi kwamba tutamkaribisha yeye aseme, na baada ya kusema zoezi hili litaendelea. Na kama mnavyojua, mimi nilikuwa nimeghafilika, lakini kuna baadhi ya walimu, lakini yeye mwenyewe mmoja wapo alinikumbusha, vipi ile jambo letu tunaweza tukalipangia muda gani au lini? Kwa leo Mwenyezi Mungu akatuwafikisha, tukawa tumepanga lifanyike insha Allah leo. Lakini kubwa tumuombe Mungu, kwa sababu wapo ambao Waswahili wanasema kutoa ni moyo si utajiri. Wapo waliojaliwa, lakini wangapi wanafanya mambo kama hayo? Na wengine ni ndugu zetu katika imani, tunaita hivyo, sivyo? Lakini kutoa ni moyo si utajiri. Tumeshaelewana vizuri? Kwa mimi nikushukuruni kwa hilo, kwanza kwa kuitikia wito. Mngeweza kupata wito kisha mkakaa wala msije, lakini kule kutoka kwenu kwamba mmethamini. Lakini tunaona wito mwingi ambao tunakuwa tukikuiteni mnahudhuria tena kwa wakati. Mwenyezi Mungu akubarikini sana. Tusimame pale pale Mwenyezi Mungu aliposema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Mheshimiwa Mbunge, Waziri wa Madini, nikuombe sasa hii nafasi yako, ikiwa una neno lolote la kutuambia, basi huu ni uwanja kwako. Karibu sana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Shekhe wetu wa mkoa, Chief Kadhi Dr. Kisusu na viongozi wote mliopo meza kuu, walimu na maimamu na mashekhe kutoka katika kata mbalimbali za Dodoma mjini. Naanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kufika hapa siku ya leo, siku ya Ijumaa, tukiwa katika kumi letu la mwisho. Nichukue fursa hii kipekee kabisa kukushukuru sana Shekhe wa mkoa, ndugu yangu Shekhe Mustafa Rajab Shaban na timu yako nzima. Kwa kweli mimi napata ushirikiano mkubwa sana kutoka kwa viongozi na waamini wa dini ya Kiislamu. Nataka nikiri Shekhe, Na hii ni kutokana na namna ambavyo tumekuwa tukishirikiana kwa pamoja, pamoja na kwamba mimi ni wa imani tofauti, lakini hamjawahi kunibagua hata siku moja. Mnanifanya mwenzenu sana, na mpaka kuna wakati mtu mmoja wahi kuniuliza kwamba nakuona sana msikitini kuliko kanisani. Nikaambia mie milango yangu iko wazi, aliye tayari kunikimbilia zaidi nafanya. Lakini kiukweli ni kwamba nina amani kubwa sana. Nikushukuru sana Sheikh wa mkoa. Hakuna shughuli yangu hata moja nimewahi kukualika hujafika, haijawahi kutokea. Kila shughuli yangu hata ikiwa ndogo kiasi gani, na hii huwa inanifanya mimi niwaone ninyi kama wenzangu sana. Lakini la pili, nataka niwashukuru walimu, lakini vile niwashukuru maimamu na mashekhe katika kata mbalimbali kwa ushirikiano ambao tunapeana. Sheikh Msalato sijamuona jana, sijamuona hapa jana, nilikuwa naye. Lakini jana nilikuwa Msalato msikitini pale tumefuturu na waumini wa dini ya Kiislamu. Juzi nilikuwa kwa shekhe wa kata Miuji, nimechelewa, nilikuwa natakiwa kwenda Kitelela, vitu zangu zimenibana sana. Lakini na wengine nialikeni, naomba mnialike. Muda mwingine siwezi kujialika mwenyewe, lakini mkinialika mimi kama nafasi ipo nakuja. Mimi sipendi kila siku tukutane hapa kwa shekhe wa mkoa tu, natamani pia niwakute katika maeneo yenu. Kwa hiyo nataka tu niwaambie kwa ndugu zangu, mimi milango yangu iko wazi, tuendelee kushirikiana. Sasa katika utaratibu ambao nimejiwekewa mimi hapa, kila mwezi mtukufu wa Ramadhani ninakuwa na matukio yangu haya muhimu ambayo siwezi kuyaacha kwa miaka 5 hivi sasa. Tukio langu la kwanza ni lazima nianze na kwenda katika shule ya msingi ya Zamzam kwa ajili ya wale watoto yatima, na nafanya hivyo kwa sababu marehemu Sheikh Rashid Bura alikuwa rafiki yangu sana, na tulianza pamoja zile harakati kwa ajili ya wale watoto. Alipofariki nikajiona mimi nina jukumu la kuvaa viatu vyake. Kwa mara zote huwa niko pale na Sheikh wa kata, yeye ni shahidi. Kila mwaka niko pale, naanza na wale watoto. Sababu pia huwa napenda na wenyewe wajione kwamba bado Sheikh Bura yupo. Lakini kwa wale watoto sio mwezi mtukufu wa Ramadhani tu, hata mahitaji yao ya kila siku pia huwa nagharamia. Kwa hiyo ni tukio langu la kwanza ambalo nalifanya. Tukio la pili kubwa ambalo nalifanya ni huwa inategemea mialiko kwenye kata. Huwa nachagua baadhi ya kata ambazo nitapata mwaliko kwenda kufuturu na waamini wa kata hiyo husika kutokana na mwaliko. Mwaka jana nilikuwa Kitelela, sio kama watu wa Kitelela mko hapa, lakini mwaka huu nimekuwa Msalato. Kwa hiyo nategemea pia nitaitwa Nkungu, nitaitwa Kizota, nitaitwa Majengo. Tukio langu la tatu huwa ni la walimu, mashehe na maimamu, kama ile siku ya leo. Najua mnafanya kazi kubwa katika maeneo yangu yote, siwezi kuwafikia wote kwa wakati mmoja, lakini nikasema basi nije nietenge siku maalum ya kwanza kuwashukuru kwa mawaidha yenu, elimu yenu. Kule kwenye kata pakiwa pana amani, sisi tunapata amani. Ingekuwa vurugu kila siku pasingekalika hapa. Lakini viongozi wa dini mna mchango mkubwa kwenye kuleta amani na utulivu katika nchi yetu ya Tanzania. Na kuna wakati inawezekana watu wasikumbuke moja kwa moja, tukawa kila mara tunakuja kwa shekhe wa mkoa tu hapa mkoani, lakini nikamwambia shekhe kwamba mimi ningependa utaratibu wangu pia uwe ni kukutana na mashehe wangu kwenye kata zote kila mwaka. Mwenyezi Mungu akijalia, basi tutakuwa tunashikana mkono kwa ajili ya sadaka. Kwa hiyo ni tukio langu la tatu. Tukio langu la nne ambalo shekhe nafikiri tulifanya tarehe 8. Sasa tukio hili huwa halina mipaka, na ndio huwa linakuwa tukio kubwa la mwisho. Sio mwaka huu shekhe mmelipangaje, lakini nakumbuka huwa tunafuturu pamoja na kugawa ile misaada pasipo kujali mtu katokea wapi, sio ndani ya jimbo langu, nje ya jimbo langu. Hilo huwa ni ya mkoa mzima, na huwa inakuwa ni kubwa. Tunagusa wafungwa, tunagusa wakina mama wajane, yatima, na vituo mbalimbali. Kwa hayo ndo matukio yangu makubwa manne ambayo lazima huwa niyaishi. Tukio mojawapo la siku ya leo. Kwa nimefurahi kujumuika nanyi siku ya leo katika kumi hili la mwisho la mwezi mtukufu Ramadhani. Naamini umekuwa ni mwezi mwema, umetusogeza karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tumepata nafasi pia ya kujitafakari maisha yetu. Kwa hiyo na mimi nafurahi kuwa miongoni mwenu. Nikasema siku ya leo niitumie kwa ajili ya jambo hili na nisichukue muda wenu mrefu sana. Sheikh wa mkoa, nilisema tule moja la mwisho, nimeongeza jambo lingine la tano ambalo hili Sheikh, kama tutapata nafasi alianza mwaka huu, itategemea na ninyi ratiba zenu, lakini kuanzia mwaka huu nimempa heshima hii rafiki yangu Sheikh wa mkoa. Tutaweka mashindano ya Qur'an kwa jina lake yeye, lakini mimi nitakuwa mfadhili mkuu, na zawadi ya mwaka huu kwa wale ambao watashinda itakuwa ni shilingi milioni 10.
Takbir.
Kwa hiyo itakuwa pia ni sehemu ya kuwaleta pamoja wanajamii wa dini ya Kiislamu na wale ambao wataingia katika mashindano haya. Basi itakuwa ni mashindano ya Sheikh wa mkoa kila mwaka. Tutaendelea kutafuta wafadhili. Natamani, maana nilisikia juzi Dar es Salaam pale, wanasema Dar es Salaam kule ndo wapo mabingwa sana. Kabisa Sheikh wa mkoa, kwani sisi hatuna mabingwa huku wa kusoma Qur'an? Akaniambia wapo, lakini sema ndo nafasi. Nikamwambia sisi tufanye kwetu, tuanze polepole. Natamani siku moja iwe kubwa kama ile ya Dar es Salaam kule, tukajaze uwanja wa Jamhuri na maeneo mengine, watu wajae, zawadi ziwe za kutosha, lakini awe pia anafahamika ndani na nje ya Tanzania. Nafikiri Mwenyezi Mungu anaweza akajalia hili jambo likafikia huko, na hayo ndio makusudio yangu. Tamani sisi tuitangaze Dodoma, wajue kwamba hapa pia nako kuna Waislamu wanaoijua dini na pia ambao wanaweza wakasoma vizuri Qur'an kama ambavyo tumeona katika wale ambao wamefundishwa kwa Dar es Salaam na wakashinda. Kuna sisi nitamani tutengeneze jambo letu wenyewe la mkoa wa Dodoma, na nafikiri kwa tunavyoanza hivi shekhe, naamini tutafika sehemu itakuwa ni kati ya jambo kubwa hapa Tanzania.
Amin.
Shekhe, mimi nilikuwa nawatania, mimi napenda sana michezo. Nilianza na mashindano kama ilivyo Dar es Salaam kule ya Ndondo Cup. Shekhe, mashindano yangu ya Ndondo Cup hapa ya Dodoma ndio mashindano ya pili kwa ukubwa Tanzania, ukiacha Ndondo Cup ya Dar es Salaam. Na nilimwambia Shafiq Dauda kwamba na kwenda ku overtake. Nimeanza polepole, lakini wao wana msimu wa mwaka zaidi wa 10 hivi sasa. Mimi nimeanza miaka miwili tu, zawadi yangu imeshafika milioni 20 hivi sasa kwa mshindi.
Jalla jalaluhu.
Kwa hiyo nataka niyafanye hayo makubwa, na mimi huwa napenda kufikiria huko. Yaani ndio standard yangu napenda kuiweka huko. Kwa hata katika hili la Qur'ani ya mashindano haya nataka tufike huko. Tualike siku moja watu watoke hata nje ya Tanzania kwa mashindano ambayo yatakuwa ya mkoa wa Dodoma. Na mimi ndugu zangu mtaniunga mkono kufanya jambo hili kwa ukamilifu mkubwa sana. Mwisho nimalizie kwa kuwashukuruni sana. Asanteni kwa kuja. Nilikuwa napata wasiwasi ule muda. Najua kila mtu alikuwa anaendesha ibada katika msikiti wake na muda ulikuwa ni mchache sana, lakini nimefurahi mpaka jamaa yangu wa Chinyoya yuko hapa. Alhamdulillah, nakushukuru kuona bwana. Lakini nimefurahi kuwaona sana sana. Naomba tuendelee kuiombea nchi yetu. Tumuombee rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, anafanya kazi nzuri mama yetu. Tumuombee, tumweke katika sala zetu na ibada zetu. Lakini pia mimi msinisahau mwenzenu Ahlul Bait. Msinisahau. Naamini maombi yenu ndio yamenifanya nimefika hapa nilipofika. Ushirikiano wenu umefanya nimefika hapa nilipofika. Kwa hiyo na mimi mnaendelea kuniombea. Kuimarika kwangu ndio faida yenu pia. Basi tunashukuru sana, asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni sana.